Nywele zifanyeje?
Zile nywele, yani zile nywele huwa anazinyoa yeye mganga. Sasa akishazinyoa yule mganga zile nywele zile, unajua huwa kinatokea nini? Ambacho huwa ananyanga pale, anaenda kufichwa ufahamu anaponyolewa nywele mtoto mdogo na mganga wa kienyeji. Anapoenda kuziweka kule, anafichwa ufahamu. Watoto wengi wanakuwa wanafahamu. Kwa sababu nini? Wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wakifika kwa waganga wa kienyeji, wanapatia watoto kwa waganga wa kienyeji. Sasa waganga wa kienyeji wale, unapoambiwa na mganga wa kienyeji, mtoto huyu atakapokuwa amezaliwa, nywele lazima uje na yule mtoto ninyoe nywele mimi. Anyoe nywele yule mganga wa kienyeji. Maana yake sasa anamficha yule mtoto ufahamu. Ndio maana tutakuja kuona watoto wengi sana wana matatizo ya ufahamu. Ni kwa sababu ya hilo. Uliza mama, uliza baba, huyu mtoto mwanzo mlihangaika miaka mingi, mkaenda kwa mganga wa kienyeji. Kwa nini huyu mtoto anakuwa na matatizo mengi sana? Chanzo ni hicho, lakini watu wengi hawajui.
Kwa maana waganga wa kienyeji wanaposema wake zao waache hapo, waganga hao wanawaingilia wake hao kwa lazima au kwa hiari yao.
Anasema yani mganga huwa anampata mtu kwa sababu ya maneno yake. Anapoambiwa kwamba mama anahangaika, hana mtoto kwa muda wa miaka 5, miaka 10, sasa anahitaji mtoto. Ndiyo nafasi ambayo mganga huwa anaitumia. Huwa anamwambia kwamba lazima ufanye mapenzi. Wakati huwa hasemi mbele ya mume wake. Huwa anasema, anamwambia kwa mume wake, huyu mama inatakiwa akae hapa siku 2 au siku 3, abaki hapa, we baba uende. Kwa hiyo baba naondoka, narudi nyumbani akisema mke wangu yuko kwa mganga. Sasa kinachoenda kutokea kule ni kibaya zaidi na mbaya zaidi. Mke wake hawezi kumwambia kwa mume wake kwamba mganga nifanye hivi.
Au
Ni huo ndio mwiko kabisa. Yaani hapo ndio penye tatizo kubwa sana. Kwa hiyo waganga wengi sana wamefika mahali kuzaa watoto wengi na wake za watu wenye wanaume bila kujua. Sio, umenielewa?